Mwenda Thuranira, mjumbe mtarajiwa ya Isiolo Kaskazini, ambaye kwa jina maarufu anajulikana kama Mambo Fresh. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Mambo fresh.
Ambaye ni rafiki yangu ya karibu sana. Unajua mimi na yeye kama mnavyojua, wakati ya uchaguzi mkuu uliopita, tafadhali tutulie vijana, wakati ya uchaguzi mkuu uliopita mimi niliwania kiti cha Senate na Mheshimiwa Mwenda akawania kiti ya Isiolo Kaskazini. Tulipigiwa kura nyingi sana, kura tulipigiwa nyingi sana, lakini haikutosha kupeleka sisi bunge. Kweli ama uongo? Lakini kwa sababu mimi na yeye ni hustlers, tulitoka hapa tukaenda Nairobi, tukashikana, tukaendelea kujimudu kama vijana na kama viongozi kutoka sehemu hii. Mimi nilipewa nafasi ya CEO Sports Fund na Rais ya Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Makofi.
Tuko na shukrani kwa Mheshimiwa Ruto ama hatuna? Onesha kwa ishara ya mkono two term ya Mheshimiwa William Ruto.
Two term.
Onesha two term. Wapi two term? Wapi two term? Mugeni Omero, Mugeni Kaire, Abwage Bwage. Habari zenu? Sasa basi tukapatiwa hiyo nafasi ya idara ya sport. Sasa tangu niingie katika ofisi ya Sport Fund, kwanza nimekuja hapa kwa sababu ya heshima na mwaliko ya Mheshimiwa Mwenda ambaye ni rafiki yangu ya karibu, na nimeona mumeshikilia yeye kwa mkono ya kulia. Kwa pande ya siasa, sisi kama vile wengine ambao wametangulia wameongea, mimi nilitangaza juzi nikiwa Garbatulla kwangu nyumbani ya kwamba kutokana na tajriba ambayo nimepata, taaluma ya uongozi, masomo ambayo nimepata na utendakazi ambayo nimejifunza kwa sababu ya kupewa cheo kuu ya katibu mtendaji hazina ya sport katika serikali ya Jamhuri ya Kenya, nataka kurudisha hiyo uhasibu wangu, rasilimali niliyopata, kuja kutekeleza jukumu yangu kama gavana ya nne ya jimbo la Isiolo. Wangapi wanasema tunakubaliana na wewe? Onesha kwa ishara ya mkono. Mumekubali, mumenipatia ruhusa, mumenikaribisha. Asanteni sana. Ile ingine nataka kusema, wengi wamekuja hapa wamepatia nyinyi ahadi ya ile mambo ambayo watafanya wakipewa kiti. Mimi sitaongea zaidi kuhusu mambo ambaye inaendelea saa hii kwa sababu nyinyi wenyewe mnajionea. Ahadi ya baadaye tutakuja hapa wakati ya campaign, tutapeana ahadi. Kutoka saa hii mpaka ifike wakati ya uchaguzi, imebaki karibu miaka moja na miezi mbili. Mimi nataka kutoa ahadi hapa mbele yenu na pia niwaeleze yale mambo ambayo tumetekeleza kama serikali ili mchague Rais William Ruto na mnichague mimi kama governor wakati ikifika. Kama mnavyojua, tunajenga stadium ya Isiolo hapa. Ilipelekwa kotini kidogo, kulikuwa na mambo ya msukosuko. Sasa hiyo kesi imetolewa kotini, hii stadium itaanza na tunatumai ya kwamba hiyo stadium itakwisha ikifika mwezi wa Disemba. Ilikuwa hiyo stadium imetengwa shilingi milioni 637, lakini sasa tumesema kwa sababu hiyo stadium inahitaji amenities mingi ya kusaidia vijana, tumeweka ile tartan track ya vijana kukimbia. Stadium lazima iweke carpet katikati, lazima iwekwe LED screens muangalie football. Stadium lazima iwe na changing rooms. Stadium lazima iwe na basketball court. Stadium lazima iwe na mahali vijana ambao wako na taaluma ya kufanya mambo ya film production waweze kurecord film. Kulingana na hiyo, rais ametoa amri BQ ya stadium ipelekwe juu ili kujumuisha mambo hii yote, na tumeongeza bei. Sasa hiyo stadium itagharimu serikali shilingi milioni 950. Huko Garbatulla tunajenga sport academy Kupitia amri ya rais mwenyewe ambaye alitangaza pale, tunajenga Sport Academy kwa gharama ya shilingi milioni 55. Hapa chairman ya FKF ako wapi? Tumesupport hawa kwa mambo ya kits kila mara. Leo tukiwa hapa baada ya hii mchango, teams yote wakiongozwa na captain zao watakuwa hapa. Tutawakabili kits 50 kwa mateams 50. Kila team itakuwa na kit 15. Kwa hivyo wachezaji 750 leo tutavalisha hawa nguo pamoja na mpira 100. Haya, mambo bado. Sisi kama mnavyojua ndio tuna finance mambo ya school ball games. Ile watoto ya shule ambao wanacheza mambo ya cross country na nini, sisi ndio tuna finance. Ili tupate talent kutoka kwa hiyo vijana. Tumepromise ya kwamba mwaka huu tutakuwa na zaidi ya watoto 20 kutoka Isiolo ambao watajiunga na Kenya Academy of Sports ili waweze kutrainiwa kwa talent tofauti tofauti, ndio waweze kujiunga na wale vijana wa Kenya ambao wanaenda Spain. Niko na mtu ya Athletics Kenya ambaye tumeanzisha Talent Cup huko Kina, ambaye iko na watoto 150 wanaenda school holidays yote tunawatrain. Kati ya wale vijana ambao wamekuwa kwa talent camp ya Kina, vijana wawili ambao waliweza kukimbia zaidi tumechukua hawa, na mimi mwenyewe kwa mkono yangu nimeandika hawa kazi ya jeshi. Mambo bado.
Bado.
Kuna wale ya Athletics Kenya mwaka huu mwezi wa 8 kuna kitu inaitwa Isiolo Marathon. Marathon kama ile ya Sirikwa, kama ile ya Nairobi Expressway inakuja kufanyika hapa Isiolo, na nyinyi mtashindana na itakuwa cash based.
Haya.
Ile cash award vijana ambao watashinda watapatiwa pesa taslimu cash pale, kulingana na manifesto ya rais ya kusema pesa mfukoni.
Ha.
Ni two term sio two term?
Tutam.
Ni two term sio two term?
Tutam.
Bas. Ile ingine ni ya kwamba tuko na officials ya Athletics Kenya ambaye wako hapa, Abdulkadir kuja hapa mbele. Huyu ni kijana yenu chairman ya Athletics Kenya hapa. Ameenda nje mara tatu tangu niingie kwa hiyo ofisi. Ameenda Olympics, ameenda World Athletics na saa hii ako tayari kwenda Commonwealth Games kuwakilisha Isiolo huko London. Kwa hivyo yeye, kuna msichana pia kutoka hapa Isiolo anaenda kuparticipate katika Commonwealth Games mwaka huu kutoka kambi ya juu hapa, na yeye anajua tumefanya hatujafanya. Mimi nasema hii yote kwa sababu nimeona kwa mtandao watu wengine wanauliza maswali, kwani Nuh ofisi yake amefanya naye kitu gani? Nataka niseme hapa kama vile mimi niliwaambia, mimi sisemi ya kesho, nasema ya leo.
Haya. Haya.
Haya, tunataka kwenda kwa harambee hapa Mwangaza.
Haya.
Nimeona hii kiwanja leo, nimeona kiwanja leo hapa, nimeona nimeambiwa vijana wanacheza mpira hapa. Vijana, kama mnavyojua, kutoka mwezi ujao, jana nikiwa kwa ofisi nilipitisha shilingi milioni 20. Nilipitisha shilingi milioni 20 kujenga kiwanja ya KMTC hapa ya Isiolo ili watoto ya KMTC wacheze. 20 million shilling.
Bado.
Leo hii kiwanja nataka confirmation tu moja peke yake.
Haya.
Kama viongozi ya hapa watakubali na waseme hii kiwanja ni public land na iko tayari kutumika kujenga infrastructure kama hiyo, na mtupatie kibali, na kama hii haitoshi tutafute kiwanja kingine bora iwe eka 6. Hiyo ombi tumepitisha, nimeongea tayari na waziri yangu, tutajenga Sport Academy hapa ya milioni 55 kabla ya uchaguzi kufika.
Haya. Bado.
Itakuwa kiwanja ya watu, itakuwa kiwanja ya vijana ama watu 1500 waweze kukaa ndani, na itakuwa na football pitch na amenities yote ambaye stadium inafaa kukuwa naye.
Haya.
50 kupitia serikali ya William Ruto, Sport Academy hapa 55 million.
Haya.
Ni two term sio two term?
Therefore, tutam.
Ni two term sio two term?
Tutam.
Bas, kama mnavyojua juzi wakati ya CHAN mliona kulikuwa na kijana Isiolo alikuwa anaitwa Masudi Juma alicheza hiyo game. Si mliona? Bas, tunaendelea kusupport talent development kutoka sehemu hii na vijana wote wa Isiolo ambayo wako na taaluma ya mchezo, mimi niko tayari kushikia hawa mkono. Na ikifika mwezi ya 7, mwezi wa 8, tutapanga na FKF officials na vijana wengine kuhakikisha tutakuwa na fully funded government Sio ile tale nimesikia tournament inafanywa hapa kidogo kidogo, sio hiyo ya national government tournament ambayo itafanywa hapa, tournament ya kimataifa ya kaunti ya Isiolo mzima ambaye itakuwa itagharimiwa pesa na serikali ya Jamhuri ya Kenya chini ya amri ya Mheshimiwa Rais William Samoei.
Yes. Aya. Two term.
Asanteni sana. Sasa hapa Mwangaza, kwa sababu sisi tumesema tunataka uwiano ya jamii yote ya Isiolo, nimeuliza Mheshimiwa Mwenda hapa anipatie kijana mmoja ambaye amesoma mambo ya accountancy na amejaribu kunipea CV 3 4. Tutachambua hiyo na tutachukua kijana mmoja katika ofisi yangu kama accountant.
Hai. Hey.
Kuna mwalimu nimeletewa hapa. Kuna mwalimu nimeletewa hapa, nimeambiwa nitafutie kazi.
Yes.
Huyo mwalimu Mheshimiwa Mwenda utalete next week, tushike mkono tupeleke kwa waziri ya elimu Professor Julius Migos
What? Wapi makofi?
ambaye ni rafiki yangu ya karibu, na tushike mkono huyo mwalimu. Consider it done.
The fourth.
Consider it.
Done.
Consider it.
Done.
Consider it.
Done.
Mwalimu wako na kazi.
Wapi bei?
Ya mwisho, Mwangaza we!
Hey!
Mwangaza we!
Hey!
Ya mwisho, kwa sababu tunajua vijana, kwa sababu tunajua population kubwa ya Isiolo ni vijana, karibu 70%.
Yes. Yes.
Kuna ile program ya inaitwa Wazo tumefanya katika counties 4 kama pilot program. Proposal imekuja, hiyo program ifanywe hapa Isiolo, tufanye conference hapa ya businessmen na kila mtu kupatia opportunities vijana ya siku moja, warsha ya siku moja ambaye itajumuisha vijana 2000 kutoka kaunti hii tarehe 18 mwezi ya Agosti hapa Isiolo, ambaye itakuwa finance na serikali ya Jamhuri ya Kenya chini ya directive ya William Samoei Ruto kupitia ofisi ya Sport Fund. Tumeelewana? Tumefanya hatujafanya? Tumefanya hatujafanya? Wapi two term ya Rais William Ruto? Nikienda huko nimwambie Isiolo ni Isiolo ni Isiolo ni, kwa nini sioni vidole hapa?
Hey! Two term. Two term.
Two term, two term, two term, two term.
Two term. Two term.
Asanteni sana.
The fourth.
Ya mwisho, ya mwisho, mnajua ya kwamba sasa wimbo wa siasa imeanza.
Guruma. Ndio hiyo.
Mbona kuna watu wengi walikuja hapa wakisema wanataka kiti ya siasa, wengine wanataka gavana, wengine wanataka mjumbe, wengine wanataka MCAs. Nataka kupeana ushauri moja peke yake kwa jamii ya Isiolo na kwa jamii ya Meru kwa jumla.
Sema.
Kila wakati, wakati ya uchaguzi, kila mtu anatakana afagie nyumba yake kwanza. Hapa jamii ya Meru nataka jamii ya Njuri Ncheke wakae chini. Kila siku maaspirant ya Meru wanakuja wanasimama wanne watano. Imekuwa kama ile mfano ya kunenepesha mbuzi kupatia nyasi na maziwa, nyasi na maji, alafu ikifika mwisho wakati wa uchaguzi hiyo mbuzi anachinjiwa, mtu mwingine anakula sikukuu. Mara hii mkatae kabisa, hakuna kiongozi yenu. Mnataka ile kiongozi anaenda mpaka mwisho ambaye ni Mheshimiwa Mwenda Thuranira.
Yes. Ndio hiyo.
Wale wengine, wale viongozi wengine, kila mtu hapa ni mtu wetu, lakini msikubali wale viongozi wengine ambao wanasimama saa hii alafu huko mbele wanachinjwa kama mbuzi ya sikukuu. Mtakubali?
Hapana.
Basi sasa mkae imara namna hiyo, mpange nyumba yenu. Sisi pale wengine kwa Borana tunajua uchaguzi ile mkuu uliopita tulikuja hapa mkasema BC wamejipanga line up yote wa Borana. Leo hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
Tumesema viti zingine lazima ziwaachiwe jamii zingine za Isiolo.
Yes.
Hiyo ni amri ya wazee, sitaki kuongea mbele, lakini mara hii tunataka kujumuisha lineup ambaye iko na kila kabila na sura ya watu ya Isiolo,
Wapi makofi?
na mtu ambaye ni expert ya kujumuisha makabila yote, ambaye ni marafiki na ameishi na jamii yote katika Jamhuri ya Kenya, ambaye ni face of cosmopolitan Isiolo, ambaye ni face of generational change, ambaye ni face ya vijana, ambaye ni face ya kuleta mabadiliko. Hakuna mwingine, hali ni Mheshimiwa Nuh
Haji. Haji.
Onyeshana kwa ishara ya mkono, onyesha kwa ishara ya mkono.
Wapi makofi ya the fourth? Wapi makofi ya the fourth?
Mimi sasa ni wakati, sasa ni wakati, sasa ni wakati tunachangisha pesa sasa. Ikiwa hii pesa haitatosha kununua basi, Tumechukua ahadi ya kwamba ile balance ambayo itabaki, nitachukua delegation ya wazee na tukipambana na Mheshimiwa Mwenda, kwa sababu tuko na mkubwa wetu ambaye anajali maslahi ya vijana, ambaye anajali maslahi ya kila mtu.
Yes. Yes. Yes.
Rais wa Jamhuri ya Kenya atasaidia sisi kununua basi ya Mwangaza.
Yes. Wapi makofi jamani?
Hiyo mimi nimechukua jukumu, ikiwa leo haitajaa hiyo pesa mniwachie mimi, ndio nitaenda mpaka State House niletee nyinyi, nitajaza hiyo pesa.
Oh, the fourth! The fourth!
Harambee! Harambee!
The fourth!
Harambee!
Two term!
Mheshimiwa Ruto wapi?
Two term!
Mheshimiwa Ruto wapi?
Two term!
Isiolo mnasemaje?
Two term!
Onesha ishara ya tuta.
Two term!
Onesha ishara ya tuta.
Two term!
Asanteni sana. Sasa nataka kulipa mchango yangu. Sasa nataka kulipa mchango yangu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.